Ni Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumamosi leo ni polisi yatii agizo la Samia tozo, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wizi kweupe wa mng'oa kigogo Zanzibar, wachumi wanena, habari ni katika ukurasa wa pili. TMA yatabiri ukame, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika adaiwa kumuua mkewe kwa kumchomachoma, habari ni katika ukurasa wa pili. JK aongoza maziko ya Kiziga, Jenista ataja sifa zake, habari katika ukurasa wa pili. LHRC yampongeza Samia uboreshaji haki jinai, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumamosi leo limeandika Kinana amulika vyama vya ushirika, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makali ya tozo yalianzia hapa, wakati serikali ikiahidi kuyafanyia kazi malalamiko ya wananchi kuhusu tozo za benki. Wadau wameonyesha kidole wa bunge wakihoji sababu za wawakilishi hao kuruhusu sheria hiyo kupitishwa bungeni. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mgambo afya kituo cha polisi akiamulia ugomvi wa wapenzi, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ataka muundo mpya vituo vya polisi, habari ni katika ukurasa wa 5. Ukame wapandisha tena bei ya vyakula, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wanachama wa NHIF wasotea huduma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi likiandika Mbatia ngoma nzito ahusishwa Chadema, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Nipashe Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tozo mpya benki simu za Mwibua Kitwanga, mkosoa waziri Mwigulu amwita mezani ampe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika abiria wakaa saa 3 baharini, upepo ukipiga MV Magogoni, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika DC anika madudu ya kutisha serikalini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TMA yatabiri upungufu wa mvua za vuli, habari ni katika ukurasa wa 3. Nipashe limeandika bunge la nusa harufu fisadi wa mabilioni ya manispaa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe Jumamosi leo habari za michezo na burudani limeandika Yanga yaamshwa, Simba yapata kipigo, habari Simba yapata pigo, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo, Rais Samia msikivu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili kiandika akoshwa matumizi bora ya fedha za ujenzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kinana ataka maboresho mapya sheria mipakani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru Jumamosi leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mkurugenzi mkuu mamlaka ya kuzuia rushwa Zanzibar juzulu, habari ni katika ukurasa wa 4. Wakili IEBC afichua sababu kutangaza matokeo Kenya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Watanzania watolewa hofu upungufu wa mvua nchini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mhandisi aliongoza jopo la watafiti kubaini uchafuzi wa hewa, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Uhuru likiandika malengo, serikali imejipanga kuinua uchumi wa mtu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi awaonya mchwa serikalini, habari ni katika ukurasa wa pili. Samia aridhishwa matumizi ya fedha mfuko wa tozo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Zanzibar Leo ni Hemedi haimiza Waislamu kusaidiana, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Zaeka ajiuzulu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia aufungua uchumi Kigoma Kinana, habari ni katika ukurasa wa 6. Wizara ya Afya zindua kamati ufuatiliaji watendaji, habari ni katika ukurasa wa 4. Meli ya nafaka kutoka Ukraine kwama Istanbul, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo. Kwa ukweli na uwazi, pata nakala yako ya gazeti Zanzibar Leo Jumamosi ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TMA yatoa angalizo kwa wananchi, ni kuhusu mvua za vuli zitakazoanza Oktoba mwaka huu, habari katika ukurasa wa 4. RC Makalla amshukuru Rais Samia kurasimisha bandari ya Mbweni, asema uamuzi huo umewasaidia wafanyabiashara kufanya biashara kwa uhakika. Zaidi ya asilimia 95 ya mafuta ya kupikia kupita katika bandari ya Mbweni, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti hili likiandika Kinana apiga chapuo fursa za kiuchumi EAC, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa jicho letu ni katika habari za michezo na burudani Jumamosi leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe likiandika Yanga Sports Club jeuri nyie yawafanyia mastaa wake kufuru kama mbele, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tuisila huyo Onyango akimbilia TFF, viongozi washtukia dili mwenyewe ya komaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika ratiba ya Simba mechi ya kirafiki ni Simba dhidi ya Atora, mchezo utakaopigwa hii leo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika Twiga yapiga mtu kibabe, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Stars ngumi moja tu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huu ni mchezo wa kufuzu CHAN Uganda dhidi ya Stars, mchezo unaopigwa leo Jumamosi huko nchini Uganda. Lakini pia gazeti hili limeandika shida iko pale pale, habari hii ikipambwa na picha ya Mo Salah pamoja na Haaland. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika EPL leo Jumamosi ni Villa versus Manchester City saa 1:30 usiku Villa Park. Lakini pia gazeti hili likiandika ligi kuu England Jumamosi ni Everton versus Liverpool ni saa 8:30 mchana Goodison Park. Lakini pia gazeti hili limeandika safu ya Edo na Masau Bwire usajili wote Ulaya, kipa Azam FC aitaka Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mayele kwa Kisinda, nitafunga sana, atamba anamjua vizuri kasi yake kumbeba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba tupo tayari kuvaa Big Bullets, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabosi Yanga wampa winga mkongo milioni 350, Nabi asema kaja kwa kazi maalum. Kocha Stars tunapindua meza kwa Uganda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maki akimbiza dakika 440 Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion limeandika Mwakinyo Smith ulingoni leo Uingereza, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema michezo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Stars ni kufa au kupona leo, habari katika ukurasa wa 19. Michuano ya CAF Simba Queens wapandishwa mzuka, habari katika ukurasa wa 19. Serena Williams ashinda pambano lake la mwisho, habari ni katika ukurasa wa 19. Gazeti hili likiandika Sadio Mane si jioni bora kuliko mwingine, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Wachezaji nyota waliokamilisha uhamisho ligi kuu England 2022, habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti Raia Mwema michezo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo Ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2022.